Ujenzi wa karakana hii ulianza rasmi mwaka 2018 na umegharimu kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 8.5. Uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, hususani ufungaji wa vifaa vya kisasa, unaifanya karakana hii kuwa ni miongoni mwa karakana bora zaidi ya tulizonazo jeshini na pengine hapa nchini. Karakana hii ina umuhimu mkubwa katika utengenezaji wa magari yetu ya kijeshi na pia utoaji wa mafunzo kwa mafundi wetu wa kijeshi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linao mkataba wa ushirikiano baina yake na Jeshi la Ujerumani. Kupitia mkataba huo, jeshi letu limekuwa likinufaika katika nyanja mbalimbali ikiwemo kupata nafasi za mafunzo, msaada wa ujenzi wa hospitali na karakana za jeshi. Kupitia mkataba huo, Jeshi la Ujerumani linacho kikundi cha wataalamu kinachoitwa German Armed Forces Technical Advisory Group in Tanzania, kwa kifupi GAFTAG, ambacho kinaongozwa na Luteni Kanali Thomas Nalbach ambaye amejitoa kwa kiasi kikubwa sana kutusaidia. Serikali ya Ujerumani kupitia kikundi hicho wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa matumizi ya jeshi na mengine kwa matumizi ya wananchi wetu hapa nchini. Miundombinu hiyo ni pamoja na ujenzi wa chuo cha kijeshi cha tiba, Military College of Medical Services, kwa gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 11.1. Pia karakana ndogo za jeshi maeneo ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Shinyanga na Zanzibar kwa pamoja kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 na ujenzi wa hospitali ya kijeshi kule Arusha ambayo ni ya kanda kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6.
Hatua hii ambayo imefikiwa mahala hapa katika kikosi jeshi cha Lugalo ni matokeo ya pekee kati za ushirikiano wa kijeshi wa muda mrefu kati ya Tanzania na Ujerumani. Ni thibitisho ya kile kinachowezekana pale ambapo pande mbili zinakubaliana malengo na kuaminiana na kusaidiana katika kufanikisha malengo hayo. Tafadhali, is to enable African armed forces to solve African problems.
Na hii inaendana kabisa na jitihada za Afrika za kujenga mfumo imara wa ulinzi wa amani, na lengo ni kuwezesha majeshi ya Afrika kuweza kuyatatua matatizo yake.
With the increasing threats of terrorism and the growing need for peacekeeping, Germany has stepped up support and made development of peacekeeping an important focus of the German non-permanent membership in the UN Security Council, which lasts until the end of this year.
Unayoizindua leo hii, kama alivyosema mkuu wa majeshi, itatujengea uwezo wa kutengeneza magari na mitambo yetu itakayosaidia katika ulinzi wa taifa letu. Aidha, natoa rai kwa serikali na taasisi za umma waione hii kuwa ni fursa kwao ya kuleta magari yao kutengenezwa katika karakana hii. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru tena kwa kuendeleza uhusiano na nchi ya Ujerumani, jambo ambalo limeleta ushirikiano wa karibu zaidi kati ya serikali zetu mbili. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru nchi ya Ujerumani na watu wake kupitia Mheshimiwa Balozi Hess na mwambata jeshi wa jeshi la Ujerumani hapa nchini Luteni Kanali Nalbach kwa misaada mingi wanayoitoa Kwa ndugu zao wa Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kuanzia vifaa vya hospitali, ujenzi wa hospitali za kanda za Arusha, Mbeya, Mwanza, Zanzibar na Tabora. Pia ujenzi wa chuo cha Military College of Medical Sciences, misaada ya Mobile Medical Care Units, mafunzo mbalimbali ya maafisa na askari pamoja na vocational training. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajenga hospitali ya rufaa ya jeshi jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya shirikisho la Ujerumani kupitia GAFTAG kama ambavyo tumeshasikia. Mradi huo kwa sasa uko katika hatua za maandalizi ya ujenzi, yaani survey. Mheshimiwa Rais, kupitia GAFTAG uhusiano wetu na nchi ya Ujerumani ni wa muda mrefu na wanatusaidia sana katika sekta za jamii, kiuchumi na kijeshi ili kujenga uwezo wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Naomba nchi ya Ujerumani kupitia GAFTAG iendelee kutusaidia kutujengea uwezo wa jeshi letu ili liweze kuleta maendeleo chanya ya kujenga uchumi wa nchi yetu kama yanavyofanya majeshi ya nchi nyingine duniani. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Balozi, Mwambata Jeshi na Bunge la Ujerumani kwa juhudi zao za kuweza kufanikisha miradi hii. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa juhudi unazozifanya katika serikali yako za kuhakikisha kuwa unajenga uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ina shauku ya kukusikiliza wewe. Kwa hivyo, bila kupoteza muda, naomba nichukue fursa hii.
Nina imani ujenzi wa karakana hii pamoja na hatua zingine tunazochukua hivi sasa, ikiwemo uimarishaji wa taasisi yetu ya Nyumbu, utalifanya muda si mrefu jeshi letu liwe na uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na hiyo kusema kweli ndiyo ndoto yangu. Natamani siku moja nione jeshi letu likitengeneza silaha zake lenyewe. Natamani kuona siku moja jeshi letu likitengeneza vifaa vyake lenyewe. Lakini muhimu zaidi, natamani siku moja nione Watanzania wakinunua vifaa au bidhaa yakiwemo magari yaliyotengenezwa na jeshi letu. Na jambo hili ndugu zangu linawezekana kama majeshi ya nchi nyingine zikiwemo hata nchi za Afrika zimeweza. Kwa nini jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo ni miongoni mwa majeshi imara na bora duniani na ambalo limetoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi na kwenye ulinzi wa amani barani Afrika tushindwe? Mimi naamini ninyi wanajeshi mkiamua, mna uwezo mkubwa wa kufanya haya matumaini ambayo ninayategemea sana. Na Wajerumani ni wachapakazi, lakini Wajerumani hata vifaa vyao wanavyovitengeneza huwa viko imara, vimekaa Kijerumani Jerumani, ambapo naamini hata jeshi letu lina sifa hiyo ya kufanya kazi zake Kijerumani Jerumani. Hata tukienda kupigana kule tunapiganaga kikweli kweli, na ndiyo maana jeshi la wananchi wa Tanzania linaheshimika hapa pote duniani, na ndiyo maana tumekuwa tukishiriki katika misheni mbalimbali. Uende Lebanoni, uende DRC, uende Darfur, uende Komoro, utakuta ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na kweli nimeandika barua ambayo nitakukabidhi baadaye ya kumpelekea kiongozi mkuu wa Ujerumani kwa kutoa shukrani hii ambayo sijui barua hiyo iko hapo. Hebu ilete nimkabidhi kabisa balozi hapa hapa isichelewe. Mheshimiwa Balozi, karibu hapa nikupe hii barua. This is the letter, please. Just take. Please. Yes, thank you. Namkabidhi hii barua, nimeandika mengi ya kumshukuru, lakini kumtaka pia asichoke kutupa misaada. Asichoke kutupa misaada na kutoa ushirikiano. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa Balozi, nitatuma tume ya wataalamu wa kijeshi kwenda kule Ujerumani wakaangalia angalia hata vifaa vingine ambavyo tunaweza tukawa tunavitumia ili na sisi tuwe kama Wajerumani hivi katika vifaa vyetu vya kijeshi.
Mheshimiwa Balozi amekubali. Kwa hiyo nimetanguliza barua ya shukrani. Saa nyingine ukianza kwa kushukuru ni raha zaidi. Nitakapowatuma watu wangu ataona shukrani yetu ilitangulia mbele yake. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena ahadi yangu kwenu makamanda na maofisa na askari kwamba serikali ninayoiongoza itaendeleza jitihada za kuliimarisha na kuliboresha jeshi letu, jeshi la wananchi wa Tanzania. Tutaendelea kuwapa zana na vifaa vya kisasa, na ndiyo maana kila panapowezekana tunafanya. Lakini pia tutajitahidi kuendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi pamoja na maslahi yenu. Napenda tena niwashukuru sana. Mungu ibariki karakana hii, na mkienda vizuri katika siku zinazokuja tunaweza tukaamua hata baadhi ya magari mengine badala ya kuwa tunayapeleka Temesa tu tukawa tunayaleta hapa, ili hela zingine za kutengeneza magari za serikali yawe yanatengenezwa hapa. Na mimi naamini wanajeshi ni waaminifu sana. Wanajeshi mambo yao ni perfect. Sasa saa nyingine kama mmefanikiwa kujenga nyumba nyingi, miradi yote tuliyowapa JKT Suma imefanikiwa, inawezekana hii karakana kikosi cha 501 kikawa mfano pia wa kutesti namna gani mnatengeneza magari kwa gharama gani, na yakitoka yanakaa kwa muda gani. Nilimsikia jana waziri wa ujenzi akilalamika kile kitengo cha Temesa magari yakipelekwa muda mfupi tu yanaharibika, spare zinawekewa za ajabu ajabu na kadhalika. Sasa sijasema magari ya serikali tutayaanza pia kuyaleta hapa, lakini hebu mjitayarishe pia katika hilo, ili tukiona mambo yanaenda vizuri, inawezekana hii inaweza ikawa karakana ya kwanza ya kuanza pia kutengeneza magari ya serikali. Tunaweza tukaamua hata magari ya polisi yakawa yanaletwa hapa, yakitoka yanatoka hivyo hivyo vizuri, gharama kidogo. Tunaweza tukaamua hata magari ya Ikulu tukayaleta hapa, badala ya kuwapeleka kwenye makampuni kule, tukayaleta hapa mkawa mnatengeneza. Tunaweza tukaamua siku nyingine magari ya wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote na kadhalika, lakini ita depend na performance yenu mtakayoionyesha hapa na time katika kudeliver hayo magari yanayokarabatiwa. Lakini pia tutakuwa tunaangalia magari yenu, nikitembelea kwenye kambi zenu, magari yenu mangapi yamepakiwa, matairi yameninginia na hayajatengenezwa, wakati mtakuwa mnataka kutengeneza magari ya wengine. Hilo nayo itakuwa ni changamoto ya kusema kwa nini yenu haya ambayo hayana matairi hayajatengenezwa na wakati mnakarakana. Sasa haya yote yatachangia katika kuwapa credit ya mimi niamue vinginevyo kuanza kuleta magari katika karakana zenu.
Kituo bora cha matangazo
Kituo bora cha matangazo.
kwa habari moto moto.